Saa 5 za usiku nimetoka zangu nyumbani, nimeenda zangu hospitali ya Mnazi Mwembeladu kwa ajili ya kujifungua. Nilipofika kule, nashukuru alinipokea vizuri na akaniambia nitoe gamba langu, nikatoa gamba langu nikaonesha, wakaniambia nitoe na ultrasound yangu, nikawaambia kama nimeisahau. Baada ya kusha kuisahau, wakaniambia itabidi niagizishie kwa vile sikai mbali, inatakiwa iletwe, wasije wakaja wakanipeleka Mnazi Mmoja. Maana kama sina ile itabidi wanipeleke Mnazi Mmoja. Nikaagizishia, ikaletwa, nikawakabidhi. Wakaniambia niingie kwenye chumba cha uchunguzi, nikaingia, wakanitizama. Baada ya kunitizama, wakaniangalia kama na sentimita 4. Nilipokisha pale, wakaniambia niingie kwenye chumba odi nikakae. Nikaenda zangu kwenye odi nikakaa kwa dakika, nikahisi bora nifanye mazoezi kwa vile nimeambiwa na sentimita 4. Nikanyanyuka nikaanza kufanya mazoezi, nikatembea nikatembea, nikapanda ngazi na kushuka, masaa yanasogea. Mungu akajalia ule uchungu ukakaza. Baada ya kusha kukaza ule uchungu, nikarudi chumbani kule kwa wenzangu, nikamwambia nyie, najisikia kama nataka kusukuma. Wakaniambia basi wewe beba vitu vyako uende zako kule ndani, maana wakali. Nikachukua vile vitu vangu nikaenda nikawaamsha, wako chumba kile pale wamelala, kawaamshe. Nikatoka nikaenda nikagongea, nikamwita dokta, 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 najisikia kusukuma. Ndio dakika ile shoko hata nataka kusukuma, najisikia kusukuma. Haya twende. Nikatoka nikaenda zangu kule, kufika kule nikakuta mpira kwenye kitanda. Sasa wewe unakaa hapo huoni huo mpira, si uondoe mpira uweke mpira ule kuja nao. Nikaondoa ule nikaweka mpira nilokuja nao. Nilipotandika pale, yule mwenzio akamuuliza, kwani ndo tayari? Ana kiherehere tu. Mimba ya tano kama anafanya kama ndo kwanza anataka kuzaa. Nikamwambia dokta, nimechoka, alafu najisikia sina nguvu tena, naombeni unisaidie. Hata kama sasa huwezi kujisaidia mwenyewe, kama ungekuwa na matatizo sisi tungekupeleka Mnazi Mmoja, lakini mazali huna matatizo, kwa kujisaidia ujisaidie mwenyewe. Kwa hiyo wewe panda hapo kitandani. Kwani yule mwenzio akamuuliza, kwani umempima mwanzo na sentimita ngapi? Akaambia na sentimita 4. Nikapanda pale kitandani, nilipopanda aliponipima imeongezeka moja tu, kushughulisha watu tu. Mimba yenyewe ya tano. Lakini ndo nikamwambia dokta, lakini naumia na alafu nahisi sina nguvu tena na nahisi kusukuma, nimeshachoka. Sasa basi sisi hatuna uwezo wa kukusaidia. Maana kama ungekuwa tuna matatizo ningekupeleka Mnazi Mmoja. Nikamwambia basi naombeni unisamee kwa kuku amsheni, basi naombeni nishuke. Ndio shuka ondoka, nenda kwa kule chumbani kwako. Bado hasa na njia haifunguki mpaka itimie 10. Wananiambia ndio njia ndio inafunguka na ndio kwanza una tano. Nikaambia haya basi naombeni unisamee. Nikashuka pale nikatoka na kitenga changu nikarudi chumbani, lakini mwenyewe najisikia kusukuma. Nikatoka zangu nje nikasema subiri, najisikia haja, bora niende zangu chooni nikajisaidie. Kufika chooni ndio Mungu akapitisha rehema zake, nikasukuma. Baada ya kuwa nasukuma nikawaita madokta, mimi nazaa, dokta najifungua. Tulijua tu unatutafutia, sio unatutafutia kitu gani? Unatafuta sababu tu, alafu mseme mpate mwende mkapeleke ripoti. Hatujakusamea duniani mpaka ahera, na bado hatujakusamea. Sasa wakati najifungua maneno haya yanamtoka, yuko mlangoni kasimama ina mwenziwe, mimi mpaka mtoto nimemtoa, yani mpaka mtoto kaanguka chini, wao wananiangalia tu. Alipokisha hapo na kanipe zo gloves mie. Ndio kwambia hatujakusamea duniani mpaka ahera. Na sijui hata umetukusudia nini. Kama umekuja na ubaya yako utakurudia mwenyewe. Mimi nimenyamaza kimya, sijabishana nao wala sikuambia chochote. Nilipokisha pale akanambia, akamwambia yule ampe gloves, akampa, akaniwekea mtoto kwenye tumbo hapa. Alipokisha na kama utamzuru utamzuru mwenye mwanao. Mimi wala siingii uko chooni. Hebu geuka huko. Bado anaendelea anatolea maneno ananisimanga. Pale mimi nikakaa vizuri, akamkata kitovu, akamchukua mtoto akaondoka naye. Na hapo unyanyuke, upige deki, uzoe, maana wenzao wanataka kuja chooni tena waje kutoa uchafu wako. Nataka unyanyuke usafishe. Kimya, nimenyamaza, hajanitoa zalio. Akanambia na kesho utakuja kule nikutoe zalio. Mimi hapo siji nikachezea uchafu. Akanyanyuka, mie nikanyanyuka, nikajikaza, tumbo linaniuma, ndo lile sijatolewa, nikapiga deki. Yule mwanamke mwingine ni kama odali. Akanambia raba hiyo hapo, kisha utachukua utapiga deki vizuri. Nikapiga deki, nikamaliza, nikatoka pale na ile kanga yangu. Na hiyo kanga jiwekee hapo, situmwagie damu. Nikajiwekea ile kanga chini, nikaenda zangu kule kimya, sikusema kitu, bali nakuwa naomba radhi kwa sababu nahisi nimewakosea. Nikamwambia naombeni mnisamee kama nimewakosea. Nikapanda pale juu, tayari yule dokta kashaniwekea futu, kashanunia. Nikapanda juu, akanitoa lile zalio, aliposha kunitoa akanisafisha, akaniwekea lile pamba, nikaondoka. Kutoka pale akaniambia chukua kitenga chako kaeke kule, alafu uje uchukue na mwanao. Nikwenda pale kumchukua mwanangu, nimemkuta hakuzongwa kama wanavyozongwa watoto wengine. Yaani kaekwa tu kifutufutu. Nikaeka kitenga changu, lakini siwezi kwenda kwa sababu nilikuwa natetemeka, alafu nilikuwa naumwa, nilikuwa tayari sina nguvu, nimeshachoka.
Kwa nikaingia zangu kule, nikaweka kitenga, nikaweka sawa, nikatoka zangu tena, nikaenda nikachukua, wao wamekaa kitako kwenye viti vyao. Nikachukua mtoto wangu, nikambeba, akanambia leo dada, akanambia ukifika ushaenda chooni? Nikamwambia nishaenda chooni. Basi ukifika huko mtoe kanga hiyo, mzonge kanga nyingine. Na wakati ule mimi si wajibu wangu kama kumzonga ni kanga, ilikuwa ni wao. Na kitenga wanisaidie wao, ndio lipo mimi wanipelekee udini. Nikachukua mtoto wangu nikaenda naye kule, kisha mnyonyeshe mtoto. Nikakaa kitako, nikakaa sawa, nikamnyonyesha mtoto wangu, ila nikashukuru Mungu alhamdulillah kwa vile nimejifungua salama na mtoto wangu yuko vizuri. Basi nikasema Allah ndo atakaye nilipie kwa kila ambalo nilikuwa nimefanya, kwa sababu sina baya nililofanya wala sikuonesha ujeuri wa aina yoyote, bali wao ndio walikuwa wananisakama na maneno na mimi sikumjibu chochote. Kilichoniuma zaidi na kwanza wameniapiza kwa jambo ambalo ni si kosa langu. Laiti ningekuwa nimetoka pale, sikuenda kuamsha, nikamwambia kama nataka kusukuma, ingekuwa ni kesi ya kwangu, kwa sababu nimekwenda chooni mimi mwenyewe, nimeenda kumtoa mtoto. Lakini nimetoka kistaarabu, nimeenda kuamsha ili nataka nisukume. Halafu mimi baada ya kusha kunirudisha ndani, mimi nimejisikia kwenda chooni. Mungu kapitisha rehema zake, nimejifungua. Ni kosa langu kweli? Limeniumiza ndani ya nafsi yangu, kwa sababu nilikuwa tena hapo ninabubujika machozi tu kusema la ukweli, mpaka nimetoka hospitali, kwa sababu ile tukio kila nikikaa nikiliangalia siliamini, kwa sababu ningempoteza mtoto wangu pale ingekuwa ni mtihani. Au ningepoteza mwenyewe maisha pia ingekuwa ni mtihani.
Hatua za kiutendaji tayari tumeshazichukua kwa kuwasimamisha kazi hao watumishi wawili, odali na muuguzi waliotajwa katika sakata hili, ili kupisha uchunguzi, na tumewasimamisha hawa kwa kuikabidhi kamati. Tumeunda kamati maalum ambayo itafanya uchunguzi wa tukio hili, na kamati tumeipa muda wa wiki 2 tuwe tushapata majibu. Kwa inshallah kiutendaji tumeanzia hapo, lakini hatua ya pili kisheria, maana tutakapopata majibu ya kamati tutarudi sasa, kwa sababu mtumishi kama alivyoeleza katibu, usimuumize mtu haki yake. Kwa hiyo kuna sheria na kanuni za kiutumishi, kulingana na kile kitakachoonekana, hatua za kisheria zitafuata, lakini na hatua za kitaalamu kama nilivyosema hapo awali, sisi watumishi wa afya, uwe daktari uwe muuguzi, tunaendeshwa na mabaraza ya kitaaluma. Kwa hiyo na mabaraza nayo yana nafasi yake na washapelekewa taarifa hizi na tayari wapo katika kazi ya kufanya uchunguzi na wao ili waweze kuchukua hatua za kitaaluma. Sisi uongozi wa Mnazi Mmoja pamoja na Wizara ya Afya kiujumla, tunarudia tena kuomba radhi, kumwomba radhi mzazi, familia, lakini vile vile kuwaambia wananchi kwamba tunahimizana sisi watumishi sote wa afya tufate maadili na miiko ya kitaaluma kama inavyotuongoza na hatuzuii. Tumefurahi sana kwamba hili limetufika kwa namna hiyo, pengine lisingesema lisingetufika, lakini na likitokea jingine basi tujulishane inshallah, na hatua zitachukua.